Haki ya mimi haki mimi story yako sitaki babe, juu ulini promise utakuwa umeua bibi yako by the end of this month na sijaona kama umefanya hivyo. Bwanake akamwambia ati haki sijui nitaanza aje haki juu bado nampenda wa.
Na msi mnaweza ongea. Ah, ni acha ujinga, siongee na bibi yako Yesu, Yesu niletee wewe.
Ujinga hapa.
Yesu niletee ufala. Tuongee na bibi yako wewe, shida yako ni nini? Acha ujinga. Twende ongea na bibi yako eh. Ongea na bibi yako huko. Acha ujinga. Twende bonge na mtu wako huko. Wewe usiniletee. Wewe usiniletee. Wewe usiniletee. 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 Twende bonge na mtu wako huko. Twende bonge na mtu wako huko. Achana mimi.
Sikuwa namshuku ananionyesha love kabisa,
Enda bonge na mtu. Enda ongea na bibi yako huko.
Mhm.
lakini kuna wiki alichange tu one, nikajua hapa kuna kakitu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Once venye tu nilisema hakuwa ananichukulia simu,
Mm. Mhm.
yaani vitu mingi mingi, ukiitisha kitu hakupei.
What's up?
Hapo ndio nilijua hapa kuna.
What's up? What's up, everyone? This is Director Pascal 254.
Yeah.
And I do say that if you have not subscribed to my channel, make sure you run there and like, subscribe, then share the video so as it may reach so many people as possible. So mazee, hata sijui niseme aje kwa sababu mwili yangu, but ni sawa tu, nimegongwa design nyingine but ni sawa tu. So besides me niko na Madam Mary, the wife to Derick. Nimekuwa na wao kwa street pale some few hours ago whereby nimewafanyia interview and collide ikatoka pale kidogo misunderstanding, whereby Mary akakosana na Derick, Derick akanichapa vibaya sana, but I just thank God hajaniumiza. So niko na nimejaribu ku the way forward venye naweza jaribu kupata namba ya Mary angalau at least nikuje nisikie hizi zile vitu tumesikia pale kwa street kama ni vitu zenye alikuwa nazo aware ama inakuwaje. So Mary, let me apologize for what just happened pale kwa street. Two, let me take this opportunity kukukaribisha kwa platform yangu. So angalau at least utueleze kama hizi mambo zenye zimefanyika pale you are aware of it ama ni story za jaba tu. Karibu sana Mary.
Asante.
Mhm.
Kitu ya kwanza niko so confused juu sikuwa na expect inaweza happen hivyo. Kwanza mtu ulikuwa unapenda mmekaa naye 2 years, alafu nasikia tena anataka kuua juu anataka kuua juu ya mwanamke mwingine. Niko so confused kabisa. Yeah.
So maybe Mary, nikiuliza like huu mwanamume Derick, kwa hizi miaka zenye umekaa naye miaka 2, au kuwa umemshuku maybe kama anakucheza na mwanamke mwingine hapo nje?
Okay, sikuwa namshuku juu alikuwa ananionyesha love kabisa, lakini kuna wiki alichange tu one, nikajua hapa kuna kakitu. Once venye tu nilisema hakuwa ananichukulia simu, yaani vitu mingi mingi, ukiitisha kitu hakupei. Hapo ndio nilijua hapa kuna.
Kuna mambo.
Yeah.
Na hapo nyuma nilikuwa nimesikia ukimuuliza pale street, wakati tulikuwa ukimuuliza kuwa hata hakuwa anapata time maybe kuambia ameshikana ama maybe anakuja time gani. Hapo nyuma alikuwa anakuja kwa nyumba kila siku?
Sometimes alikuwa anakuja, saa zingine hakuwa anakam. Yeah, na nikimuuliza anajam sana.
No, nimeona ni mtu wa hasira sana. Juu kuna time nilikuwa namuuliza maswali hapo naona hataki kuongea, ananiangalia tu. Hiyo ndio tabia yake.
Hiyo ndio tabia yake. Yeah.
Na nikuuliza maybe nikiuliza huyu Anastasia mwenye ana cheat naye Mary, nikiuliza ni nani? Unaweza kuwa unamjua?
Eh, huyo dem namjua.
Umejuaje? Juu tukiwa pale nilikuwa naona unamuuliza akuambia Anastasia ni nani?
Ah, huyo dem tunakaanga na yeye.
Ulijuaje?
Venye tu niliangalia namba nikajua tu obvious ni yeye. Yeah.
Aje, si maybe namba zinafanana.
Hazifanani. Eh, nilichukua hiyo namba nikampigia, Na tukaongea nikajua ni yeye tu.
Ulichukuaje? Juu niliona ulijam hadi hiyo simu venye ulimrudishia ukaenda. Kwani ulimanage kuichukuaje?
Mambo yangu tu, kuna venye tu nilicheza.
Okay. So umesema Anastasia unaishi naye.
Eh, tunaishi na yeye.
Ni nani wako?
Okay, huyo Anastasia ni wale watoto wenye wanakuanga children's home.
Wanakuanga children's home?
Eh, alikuwa children's home.
Aha.
Sasa mimi na bwanangu tukasema acha tuende tumchukue at least tumsaidie, akinisaidianga ka nini kazi za nyumba.
Okay. Okay. Aha.
Yeah. Na hivyo tukaenda tukamchukua tukamlea, yeah, na tukamsaidia saidia kidogo na akakuwa kaa sister yangu.
Okay. So bwanako anakucheat na msichana mwenye mmeadopt.
Yeah.
Eh, mmekaa naye for how long? Mlimuadopt for lini?
Tumekaa naye like one year and a half.
One year and a half.
Yeah.
Almost, that's almost 2 years.
Yeah.
We. So wakati ulimpigia ukasikia hiyo sauti ukajua ni yeye ama?
Yeah.
Ah.
Nikajua ni yeye. Yeah, na siamini hata.
Ulimwambia chochote ama ulimuuliza?
Kumwambia.
Na yeye hakukuuliza anything?
Mm-mm. Mm.
Sasa Mary, nikuulize, wewe according to you umeamuaje?
Naamua tu kumwacha. Yeah, akae tu na huyo Anastasia juu anaonekana anampenda zaidi kuniliko.
Na how do you feel? How do you feel maybe msichana mwenye umemtoa from nothing to somewhere, at least akiingia kati yenyu alafu anakunyang'anya bwana. How do you feel?
Nafeel vibaya.
I know. So maybe ukimwacha maybe hauta regret juu manake unajua pia mapenzi, unajua unasemanga no one is perfect and there's a room to change, maybe angalau maybe anaweza badilika.
So, siwezi juu hata madharau yenye tu ako nayo, naona tu nimwache tu roho safi.
So sasa ukimwacha unaenda wapi sasa? Unataka kwenda wapi? Ama unarudi mashambani?
Nitarudi tu mashambani. Although huwezi kosa wako pia.
Hatuwezi kosa nini?
Siwezi kosa wangu.
Wako. Sasa okay, of which whereby you want to tell me that you have a side chick?
Sina, but unajua ni huwezi kosa.
Sasa sasa uko soko.
Eh, niko soko.
Na si unikubalie basi mimi.
Haiwezi.
Haiwezi kwa nini na si sasa umesema unamwacha. Si hata mimi niko bachelor na natafuta.
Hapana, kwanza acha ni hit kwanza.
You want to heal. Ah. Na sasa what if maybe Derick akuja kuombe msamaha kwambie that maybe Mary, I've realized my mistake and I'm really sorry, I want you back. What can you do?
Siwezi msikiza hata.
Mbona?
Mambo tu yenye nimepitia kwa hiyo nyumba, mambo mingi.
Na sasa maybe wazazi pale wanajua maybe mtoto wetu Mary ameoleka, kuna Derick nini. Wewe unafikiria watachukuliaje hii story? Wazazi watakuchukuaje wakisikia kuwa umetoka kwa ndoa maybe ama watachukua okay, wataona hii story aje? They will just accept you back ama nini?
Ah, hapo sijui juu. Mi kwangu mamangu hawezi itikia. Nikae na mwanamke na bibi mwingine kwa nyumba.
Na wewe mwenyewe okay, leave alone your mom. What about you? Huwezi taka kuwa na bibi mdogo? Unajua kuna kuanga na bibi mkubwa na bibi mdogo. Sasa wewe ndio unakuwa the head of the family. Bibi wa kwanza wa boma.
Mi kwangu siwezi juu wa mwisho ataonyeshwa mapenzi kuniliko.
Unajuaje? Ama service ndio utakuwa unapata.
Eh,
Lakini sasa ukiwa na bibi wawili ukipiga service huku huku unapiga service.
mi sitaki hivyo.
Eh, unataka tu ukuwe tu na wako peke yako tu.
Eh, wangu pekee.
Aha. Na hamjaipata mtoto?
Ah, ah, tujaipata.
We, nikuulize, hii incident imehappen eh? Sasa umesema unaacha bwanako. Na sasa Mary, no, nani aitwa nani? Anastasia?
Ah, mimi first of all mi kwanza nitawaondokea wakae tu venye wameamua, niende nijikalishe juu huyo Anastasia by the way nilikuwa nampenda sana, but madharau tu yenye wako nayo, acha tu nijikalishe.
Na sasa hebu unajua pia Mary, ukiwa na watu watatu kwa nyumba ama mkiwa familia, maybe tuseme familia mzima kwa nyumba, unajua kila mtu pia anakuwa na character yake. Unaona, kila mtu anakuwa na character yake whereby unajua huyu ako hivi, huyu ako hivi, huyu anakuwa na tabia kama hii. Maybe uko umenotice silly things, maybe huyu anapendana na bwanako ama ukiwa kwa nyumba huko unaona chochote.
Nilikuwa naona juu tukimchukua kuna venye alikuwa anavaa vizuri.
Okay.
Sasa tukaenda hivyo, yani anavaa venye anataka sasa. Yeah. Na kwenda out out, mara arudi.
Na wewe mwenyewe ulikuwa unamwallow?
Eh, na mwanao juu unajua ni mtu mkubwa.
Oh, ndio asifeel like ulimchukua tena na mkazia maisha venye alikuwa amekaziwa huko.
Yeah.
Okay. Hii mapenzi umenawa mkono, umenawa ukakataa ukakataa katakata.
Taki kabisa.
Na mbona usiwape another chance?
Siwezi. Maji ikimwagika bado soko iko. Tarudi tu.
Ha, ati bado soko iko.
Eh, si chafu.
Soko ni chafu.
Si chafu kwangu.
Si mimi niko soko na mbona sijapata? Soko ni chafu.
Ya nyota yako imezimwa.
Hapana, hawezi niambia hivyo. Hata nyota yangu imezima. Sasa ushago unabeba kila kitu. Unajua pia ina depend. Kuna vitu zako pale ama vitu zote ni Derick ndiye alinunua?
Kuna vitu zangu huko.
Okay. So unazibeba ama unamwachilia?
Nitazibeba.
Mbona usimwachie?
Ah, watu wanunue vitu zao. Eh.
We. Ni sawa, I understand your pain, Mary. But okay, what I can just advise you, kubeba vitu pia bado sio solution. Maybe unaweza enda kubeba vitu tena mwanze kuvurugana, oh, hii ilikuwa yangu sijui nini. Kama umeamua kusonga, mbona usonge tu basi na amani? Kama maybe unaona that this thing hamwezi itatua.
Eh, tena manguo siwezi waachia.
Ah, manguo naye huwezi acha. I'm just talking about maybe furnitures, maybe nini nini vitu kama hizo. Yeah.
Yeah. Nitaziendea tu juu nitumia na pesa yangu. Hata yeye anajua huko kuna vitu zangu.
Okay. So, Mary, what I'll do, I do say that it's better I maybe I do my research from both sides. Then I see where the mistake is coming or an error is coming, because I can't just judge you alone without listening to Derick's side. Eh? I have also to call Derick, then nisikie Derick anasemaje. Then after that, then is when I can know how I can solve this thing. But what do you think? What do you think if I call Derick, maybe umsikize?
Hata akikama tutasikizana. Mi nishaamua.
Haudai story zake kabisa. Okay, ni sawa tu hata kama udai, but I'll just try hata at least hata umsikize hata basi tu.
Tatry, taona.
Si ati utaona, si ni kusikiza tu.